Unaona wewe naitana watu wa mahitaji. Wewe ni fala sana. Hizo nguo ni mitumba. Angalia ni mitumba. Na wewe hauna mahitaji na ni mitumba hiyo. Unaona wewe naitana watu wa mahitaji. Wewe ni fala sana. Hizo nguo ni mitumba. Angalia ni mitumba. Na wewe hauna mahitaji na ni mitumba hiyo.
Niwatahadharishe wa Kenya na niwatahadharishe wa Tanzania, kwa sababu huyu mchungaji Ng'ang'a anazunguka sehemu zote na watu wachungaji na watu mbalimbali wanamuogopa mchungaji Ng'ang'a, lakini hatuna nafasi ya kumwogopa mtu ambaye anatumiwa na shetani. Tukiona mtu huyu anatumiwa na shetani, hatuwezi kumwogopa, kwa sababu shetani hana uwezo wa kutufanya chochote tunapokuwa tuna Yesu ndani yetu. Pasta Ng'ang'a amekuwa akitumiwa na shetani sana kwa sehemu kubwa. Pasta Ng'ang'a aliyeko Kenya pale, kuna vitu vingi amekuwa vikivifanya katika ibada zake, kiukweli zimekuwa ziko kinyume na Mungu.
Unaona wewe naitana watu wa mahitaji. Wewe ni fala sana. Hizo nguo ni mitumba. Angalia ni mitumba. Na wewe hauna mahitaji na ni mitumba hiyo umevaa.
Wasielewe mamlaka waliokabidhiwa ndani yao ya kumwambia chochote shetani, ya kumwamuru chochote shetani. Na shetani anakaa ndani ya watu. Shetani sio Pasta Ng'ang'a, lakini Pasta Ng'ang'a anatumiwa na shetani. Ili kusudi kumkemea huyu shetani, lazima tulitaje jina la Pasta Ng'ang'a ambaye amekubali kutumiwa na shetani. Kwa hiyo hatuna uadui na Pasta Ng'ang'a, ila ninatahadharisha wanaomfuata Pasta Ng'ang'a. Pasta Ng'ang'a ni jina na ni mwili, lakini ndani yake sasa hivi anatumiwa na shetani. Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe uliyeko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Sasa katika siku ya leo Mungu amenipatia neema tena niweze kusema na wewe habari ya ujumbe wa neno lake kwa ajili ya kutuandaa katika safari hii ya mwisho na udanganyifu wa ulimwengu huu unavyozidi kukisiri kila mahala. Makanisa na injili za uongo zinazidi kutapakaa na shetani anazidi kuinua watumishi wake, anawaweka katika viwango vya ngazi ya juu vya kukusanya watu. Na funika macho yako basi tupate kuomba. Lakini kabla hatujaomba, nikukumbushe tu kwamba kunako jambo ambalo Mungu anahitaji ulitende kwa ajili ya toleo letu lile la kiapo cha damu. Kiapo cha damu nitaitangaza tarehe ya kutoka hivi karibuni, na siku ya leo ndio tuko kwenye arrangement. Katika siku ya leo tuko kwenye arrangement, wiki tuko kwenye arrangement ya kutangaza tarehe gani tuweze kuiweka. Kwa hiyo Bwana kabla hajatoa hilo toleo katika majira haya tunaenda kutoa, ametaka watu kadha wa kadha wanaonitazama katika mabara ya Ulaya, mabara Afrika, twende kwa pamoja tulisukume kulipeleka ili toleo likawafikie makanisani, liwafikie masokoni, vijijini na kila mahala. Lengo kubwa, Mungu anahitaji kukutana na watu kwenye majira haya ya kumtumikia Bwana wakati Yesu hajarejea katika ulimwengu huu. Kwa hiyo Bwana anahitaji wewe unayenitazama, kwa sadaka yako, kwa fedha yako, simama pamoja nami ili kusudi sasa na wewe Mungu akakutokee katika maombi ambayo umeomba muda mrefu, na ndiyo mwisho wa mambo yote ambayo Bwana ameyasema kupitia majira haya, wakati toleo linatoka, na ndiyo majira ya watu wanaenda kuinuka. Kuna waombaji wanaenda kuinuka. Yaani ni majira ambayo Mungu anahitaji kwenda kukufanya kuwa katika level ile ambayo unaililia miaka nenda rudi. Kwa hiyo basi nataka tufanye hivyo kupitia namba hizo za simu na Bwana atakukumbuka. Sasa natamani sasa hapa twende moja kwa moja katika kuomba. Mfalme wa wafalme, ninakushukuru tena katika masaa na majira kama haya ambayo Bwana umetuajili sisi watoto wako tuweze kukutumikia. Bwana, masaa haya tunaenda kujifunza neno lako. Endelea Bwana kutusemesha, kutufundisha kabla parapanda yako haijalia. Utuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Tuepushe na uongo wa ulimwengu. Katika ulimwengu huu shetani ameendelea kufanya udanganyifu na ameinua maajenti wake kadri siku zinavyokwenda. Asante Yesu kwa sababu utatuokoa na uongo, kwa maana wewe hukutuficha jambo lolote. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo nina jambo moja ambalo nataka nilikufundishe.
Utamtambuaje mtumishi wa Mungu ambaye ameiacha njia ya kweli? Utatambuaje? Utamjuaje mtumishi wa Mungu aliyeiacha njia ya kweli na yeye amevamiwa na roho wa shetani? Machoni pako kuna watumishi mbalimbali wanakuja wanaosema nimefunuliwa. Zipo ishara mbalimbali za kuanza kutambua kwamba huyu amevamiwa, hata kama mwanzo alikuwa salama, kwa sababu watumishi wengi wanapoitwa wanakuwa salama, lakini kwa ajili ya mwelekeo, labda mafanikio au kulewa sifa ama kiburi ama kujiinua, basi inapofika hivyo, matokeo yake ni kwamba wanajikuta watu kama hao wanafanyaje? Wanapotoka. Sasa kuna njia au ishara za kuwafahamu watu hao kama wamepotoka katika maisha yao. Kwa zipo ishara, lazima upate kuelewa. Lazima upate kufanyaje? Kuelewa njia gani hizo. Sasa nataka nikufundishe upate kuelewa jambo moja. Katika nchi ya Kenya kuna vituko vya watumishi mbalimbali wa ajabu, wachungaji wa ajabu wamevaliwa na nguvu za giza. Nimezungumzia nchi ya Kenya, ina watumishi wa ajabu wa Kenya. Kuanzia wachungaji wao hawana maadili ya kiroho, ni wachungaji wa ajabu, watumishi ambao wamevaa mavazi ya kujifanya kama ni Wakristo, lakini kiukweli maisha yao wanayoishi hayafanani. Wachungaji wa Kenya wengi ni wahovyo. Wapo watakatifu wa Mungu walioko Kenya, sizungumzi waimbaji, wachungaji wote, ila wachungaji wa Kenya wengi wameharibika, wamemwacha Mungu kutokana na mfumo wa system ya Kenya ilivyoachwa pale katika utawala, yani ule uzungu uzungu ule. Kwa hiyo ninazungumza na taifa la Kenya na wachungaji wa Kenya. Kiukweli taifa la Kenya mna jukumu la kumrudia Mungu. Mmepata rais mzuri, lakini kiukweli mrudieni Mungu. Nimeona klipu moja ya mchungaji mmoja, ni maarufu sana na wanamkimbilia watu wengi. Huyu mchungaji anaitwa Pastor Ng'ang'a. Nimevumilia sana, lakini nimeona kwa kadri siku zinavyokwenda, naomba kuwatahadharisha Wakenya. Niwatahadharishe Wakenya na niwatahadharishe Watanzania, kwa sababu huyu mchungaji Ng'ang'a anazunguka sehemu zote na watu wachungaji na watu mbalimbali wanaogopa, wanamuogopa mchungaji Ng'ang'a. Lakini hatuna nafasi ya kumwogopa mtu ambaye anatumiwa na shetani.
Unaona wewe naitana watu wa mahitaji. Wewe ni fala sana. Hizo nguo ni mitumba, angalia ni mitumba. Na wewe hauna mahitaji na ni mitumba hiyo umevaa. Ni ng'ombe mno huyo. Mitumba na hata wewe huoni mahitaji kwa sababu mwanaume enda kule toka kwa wanawake wewe. Shindo wewe. Unaona wewe naitana watu wa mahitaji. Wewe ni fala sana. Hizo nguo ni mitumba, angalia ni mitumba. Na wewe hauna mahitaji na ni mitumba hiyo umevaa. Ni ng'ombe mno huyo. Unaona wewe naitana watu wa mahitaji. Wewe ni fala sana. Hizo unaona wewe naitana watu wa mahitaji. Wewe ni fala sana. Hizo unaona wewe naitana watu wa mahitaji. Wewe ni fala sana. Hizo unaona wewe naitana watu wa mahitaji. Wewe ni fala sana. Hizo
Na watu wachungaji na watu mbalimbali wanaogopa, wanamuogopa mchungaji Ng'ang'a. Lakini hatuna nafasi ya kumwogopa mtu ambaye anatumiwa na shetani. Tukiona mtu huyu anatumiwa na shetani, hatuwezi kumwogopa, kwa sababu shetani hana uwezo wa kutufanya chochote tunapokuwa tuna Yesu ndani yetu. Pastor Ng'ang'a amekuwa akitumiwa na shetani sana kwa sehemu kubwa. Pastor Ng'ang'a aliyeko Kenya pale, kuna vitu vingi amekuwa vikivifanya katika ibada zake, kiukweli zimekuwa ziko kinyume na Mungu.
Ukitaka kuelewa kwamba huyu Pastor Ng'ang'a amevamiwa, yuko Kenya pale. Kitu kimoja, kwanza amejitengenezea mazingira ya kuogopwa. Na kwa sababu Wakristo wa leo wanavurugwa kisaikolojia kwanza na shetani, wasielewe mamlaka waliokabidhiwa ndani yao, wasielewe mamlaka ya kumtiisha shetani, ya kumwambia chochote shetani, ya kumwamuru chochote shetani. Na shetani anakaa ndani ya watu. Shetani sio Pastor Ng'ang'a, lakini Pastor Ng'ang'a anatumiwa na shetani. Ili kusudi kumkemea huyu shetani, lazima tulitaje jina la Pastor Ng'ang'a ambaye amekubali kutumiwa na shetani. Kwa hiyo hatuna uadui na Pastor Ng'ang'a, ila ninatahadharisha wanaomfuata Pastor Ng'ang'a. Pastor Ng'ang'a ni jina na ni mwili, lakini ndani yake sasa hivi anatumiwa na shetani.
Watu wa mahitaji. We ni fala sana. Hizo nguo ni mitumba, angalia ni mitumba. Na we hauna mahitaji na ni mitumba hiyo umevaa. Neno ni ng'ombe mno huyo. Watu wa mahitaji. We ni fala sana. Hizo nguo ni mitumba, angalia ni mitumba. Na we hauna mahitaji na ni
Pastor Ng'ang'a amekuwa na vituko vya ajabu ajabu. Nadhani mtakuwa mnanielewa mkimfuatilia huyu mchungaji yuko pale Kenya. Pastor Ng'ang'a amekuwa na maneno makali. Pastor Ng'ang'a amekuwa na maneno ya kimataifa, maneno ya kihuni, maneno ya kipepo, ya kishetani. Popote pale, tena bila kujali yeye ni askofu, bila kujali yeye ni mchungaji, bila kujali yeye ni mtumishi, anaweza akatukana madhabahuni. Sasa angalia klipu kama hii ambayo yuko madhabahuni na watu wanamfuata Pastor Ng'ang'a, na kwa sababu watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu hawataki kufuata neno la Mungu, wanafuata propaganda na miujiza. Ni ukosefu wa neno la Bwana.
Unaona we naitana watu wa mahitaji. We ni fala sana. Hizo nguo ni mitumba, angalia ni mitumba.
Kama umejaa neno la Bwana, huwezi ukaabudu kwa Pastor Ng'ang'a. Azungumza na Wakenya. Kama umejawa na neno la Bwana, huwezi ukaabudu kwa Pastor Ng'ang'a. Maana chakula wanacholishwa ni chakula cha kukupotosha. Mimi sina uadui na huyu mzee, lakini nataka kuwatahadharisha Wakenya, na nimezungumza Kenya, msiporejea katika njia ya kweli, kuna anguko. Kuna anguko. Kuna vituko vinaendelea vya watumishi na wanatazamwa tu hivi. Na huyu Pastor Ng'ang'a yumo, anatazamwa tu hivi. Anazidi kuharibu kanisa, anatazamwa tu hivi. Manake kama kizazi chake kitapita, kuna wengine wataiga tabia Pastor Ng'ang'a. Sasa mimi kama mtumishi wa Mungu niko Tanzania, nimejaribu kuzungumza kwa ajili ya Wakenya na Watanzania na watu wote wanaohudumiwa na Pastor Ng'ang'a, kwamba Pastor Ng'ang'a amevamiwa na roho wa giza, na jamii inamwangalia ya Kenya, wachungaji wanamwangalia na wanamshangilia, na waumini wanaendelea kumfurahia. Sasa angalia klipu hii anavyotukana. Wewe, mimi natolea mfano nikuonyeshe matusi ya kumwambia. Unaweza ukatukana neno fara. Unajua maana ya fara? Nalitolea mfano unielewe hili neno fara, kwa sababu hata kulizungumza kwangu mimi nishagaomba Mungu kinywa changu kisitukane, ila kwa kukudhibitishia neno fara litafakari, alafu namwambia muumini wako. Angalia, haya ni matusi, na sio mara ya kwanza Pastor Ng'ang'a kutukana hayo matusi. Hana maneno tu hayo machafu, ana maneno machafu na ni makali, na anaweza akasema kama mnaondoka, toka wajinga nyinyi, pumbavu, wenda wazimu. Pastor Ng'ang'a huyo huyo ukiangalia anawaambia mimina sadaka hapa, pesa sadaka mmetoa ndogo. Mchungaji gani ambaye anaweza akasimama anaanza kusodoa waumini wametoa sadaka ndogo? Maana yake ni ishara na dalili ya kuvamiwa.
Mchungaji ambaye tayari ameshavamiwa, Roho wa Mungu ametoweka ndani yake, na watu wanajaa kwa sababu wamekosa maarifa ya neno la Mungu. Na wengine wana afya ya akili, na Wakenya wengi imefikia hatua wana ugonjwa wa afya ya akili. Kwa sehemu kubwa Wakenya kwa sehemu kubwa wana afya ya ugonjwa wa akili, afya ya akili. Kwa sababu kuna matukio Kenya yanajitokeza, ukitazama vizuri kwa sehemu kubwa ni afya ya akili. Kuna vituko Kenya vinatendeka, afya ya akili, kwa sababu kwanza taifa lile limepitisha madawa ya kulevya, mirungi, watu wanakula, vijana, watoto wa kike. Unafikiria akili itakaa sawa sawa? Kama mirungi imeruhusiwa na bangi je? Kama wameruhusu mirungi, ni yale yale mavilevi, vileo, unafikiri watu watakaa sawa sawa? Maanake watakuwa kama wakina Pastor Ng'ang'a, hata wale wakina Pastor sijui nani ambao wamefanya watu wawaambie fungeni mfanye nini, mkamuone Mungu mfe. Halafu huyu mchungaji alipowekwa ndani, alipopelekwa ndani, yeye akanyimwa chakula. Aliponyimwa chakula, yeye hapo hapo akaanza kulalamika, wananinyima chakula, wakati wenzake aliwaambia wafe, wafunge, waende mbinguni wakamuone Mungu. Aliponyimwa tu chakula, yeye akang'ang'ana. Kwa hiyo sikiliza, neno la Mungu linasema nini katika Mathayo 7:16? Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma dhabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Tunaambiwa tutawatambua kwa matunda yao. Sasa Pastor Ng'ang'a anatukana madhabahuni. Huyo huyo anatukana madhabahuni na anasema yeye, yani anatengeneza situation ya kuogopwa kibinadamu, asiweze kuonywa, asiweze kuambiwa, kwa sababu yeye ni Pastor Ng'ang'a. Amevamiwa na kizazi atakachokiacha. Kama mtaendelea hivi, ataacha kizazi kibaya zaidi, sababu kila mmoja anamuogopa kumwambia. Sasa watu wengine tumeambiwa tuseme tu ukweli. Ukweli ni ukweli, uongo ni uongo, uongo ni uongo. Pastor Ng'ang'a amevamiwa na shetani na anazalisha kizazi cha kishetani. Pastor Ng'ang'a. Sasa sikiliza vizuri Pastor Ng'ang'a, Bwana anakutaka urejee. Mtawatambua kwa matunda yao. Huwezi kutukana madhabahuni. Huwezi kuita waumini walete sadaka halafu nawaambia 500 hapana, 1000 hamna. Ametoa sadaka ndogo sana. Ambia we maskini sana wewe. We kwanza unavaa mitumba. Huwezi ukawa na kauli hizo. Maana yake mtu wa Mungu hawezi kuwa na vitu hivyo, haviingiliani. Mtu wa Mungu yuko tofauti na maneno yake. Maneno yake yako tofauti kabisa. Maneno yake ni ya baraka, ni ya kutia moyo. Umetoa sadaka ndogo, ni wewe na Mungu wako. Swala la sadaka ni la hiari. Lakini Pastor Ng'ang'a anasema hii hapana. Msitoe 1000 moja, mtoe 500 500, toeni kuanzia ngazi ya juu. Wakati Biblia inasema swala la kutoa sadaka ni la mtu moyoni na Mungu wake, ni la hiari. Na waumini bado mnakwenda kwa Pastor Ng'ang'a. Matusi madhabahuni. Hii clip imenichanganya sana. Neno la Mungu linasemaje? Hebu sikiliza pia. Vipi kuhusiana na mtumishi wa Mungu kutukana? Biblia inaruhusu? Biblia inaruhusu kutukana madhabahuni?
Nataka niwaulize Wakenya mnaong'ang'ania kwa Pastor Ng'ang'a kutukana kwa mtumishi wa Mungu, kuwa na maneno makali, kuwa na maneno machafu, kuwa na matusi, Biblia inamruhusu? Hebu twende tuichunguze Biblia katika Waefeso 4 mstari wa 29 mpaka 31. Biblia inasemaje? Msiruhusu maneno machafu yatoke vinywani mwenu, bali mazungumzo yenu yawe msaada katika kuwajenga wengine kufuatana na mahitaji yao, ili wale wanaowasikiliza wapate kufaidika na. Ninarudia, msiruhusu maneno machafu. Maneno machafu ni nini? Ni matusi, ni matukano. Sasa angalia hapo anavyotukana.
Unaona wewe naitana watu wa mahitaji. Wewe ni fala sana. Hizo nguo ni mitumba, angalia ni mitumba. Na wewe hauna mahitaji na ni mitumba hiyo umevaa. Neno ni ng'ombe mno huyo. Mahitaji. Wewe ni fala sana. Hizo nguo ni mitumba, angalia mahitaji. Wewe ni fala sana. Hizo nguo ni mitumba, angalia.
Hivi muumini, aya, mfano wewe na mke wako umeenda kwenye madhabahu, umeenda kumtumikia Bwana, umeenda kuabudu, halafu ufike mchungaji anakuambia we ni mpumbavu nini? Hilo neno tu mpumbavu, japokuwa lipo kwenye Biblia. Aambiwe mke wako hivyo, we mpumbavu, wewe utakubali mke wake, mume wake? Au wewe mke, mmeo aambiwe we mpumbavu. Sasa achilie mpumbavu, neno hilo ambalo analitumia yeye madhabahuni, neno kali zito, tusi. Anasema msiruhusu maneno machafu yatoke vinywani mwenu, bali mazungumzo yenu yawe na msaada katika kuwajenga wengine kufuatana na mahitaji yao. Watu wanaenda kwenye ibada, wana mahitaji yao, na mahitaji yao wewe mchungaji umepewa kwa ajili ya kuwapatia maneno yenye kuwajenga, lakini Pastor Ng'ang'a unawatukana kwamba wamekuja wana udhaifu. Wewe ndio mchungaji, umepewa kama zamana ya kuwaongoza. Haya, kama wewe mchungaji unatukana madhabahuni Pastor Ng'ang'a, je, hao wengine wafanye nini? Hao washirika na wazee wa kanisa wafanye nini? Si watatukana matusi ya nguoni sasa ambayo yamefichwa ni hatari. Kama we Pastor Ng'ang'a, Biblia inakuelekeza msiwe na matusi, msitukane, msiwe na maneno machafu, inakuelekeza katika Waefeso. Sasa kama wewe unatukana matusi hayo, wewe kama ndio umepewa dhamana ya kuwaongoza hao unaowaona ni wadhaifu, wewe una akili sana. Umenielewa vizuri eh? Kwamba wewe ndio umebarikiwa sana. Sasa wewe hao unaowaongoza wafanye nini? Hao waimbaji wako wawe na maneno gani mdomoni mwao? Kama wewe mchungaji Pastor Ng'ang'a unatukana washirika wako, watoto wako wa kiroho unaowaongoza na waimbaji watafanya nini? Si watatukana matusi zaidi ya hayo? Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, hata iacha mpaka atakapokuwa mzee. Sasa kama mchungaji Pastor Ng'ang'a unalea kanisa kwa watoto wako, ina maana hawa unatengeneza kanisa ovu lenye matusi, lenye maneno machafu, tena madhabahuni huogopi. Pastor Ng'ang'a, unatengeneza kizazi gani? Unaharibu wa Kenya, na ndio maana nimezungumza, unazalisha watoto wa kipepo ambao hawaiogopi madhabahu, hawaogopi kuitwa wachungaji. Wachungaji wanatakiwa na maadili fulani, wanatakiwa na lugha njema. Wakenya mnapoitwa, badilikeni, acheni kwenda na ulimwengu unavyotaka kwenda, mlivyoachwa kwenye nchi yenu. Sasa mnasema sisi tu wazungu walikaa muda mrefu hapa, Watanzania ni washamba. Sisi si washamba. Nazungumza tu hata kwa Watanzania mnaotukana madhabahuni, hakuna cha Watanzania. Mimi sina zungumzi kwanza nchi hadi nchi, isipokuwa hii imekuwa ni kauli ya Wakenya kuitumia kwamba sisi hapa bwana tulikaa na wazungu sana.
Nani, Biblia gani inamruhusu mzungu kutukana madhabahuni? Au mtumishi yoyote awe mzungu, mchina, ambaye anajiita Mkristo, tena mcha Mungu, tena mchungaji, anatakiwa kuwa na lugha ya kuwatia moyo wengine. Haya, kama wewe unatukana, au waumini watafanya nini? Watoto wa waumini je? Au wajukuu? Kwa sababu madhabahu inaleta matokeo mpaka kizazi hadi kizazi. Wewe Pastor Ng'ang'a unazalisha kizazi gani cha kiroho, cha kiimani? Na wakikwambia wewe ni mkali, lakini Bwana neno lake linakata kote kote. Usijihesabie haki Pastor Ng'ang'a. Tutengeneze, sisi wote ni wakosefu, sisi wote tunaweza kuonywa, hata mimi naweza nikaonywa, na mimi ninakosea, lakini tunapokosea tukubali ya kwamba tumekosea ili tutengeneze na Mungu. Anasema hivi, msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye ni muhuri wenu wa udhibitisho kwa siku ya ukombozi. Ondoeni kabisa chuki yote, ghadhabu, hasira, ugomvi na matusi, pamoja na kila aina ya uovu. Ninarudia tena, naongea na Pastor Ng'ang'a, naongea na Wakenya. Na Wakenya mnatukana sana. Yaani utofauti, yani wachungaji wa Kenya, waimbaji, watu wa Kenya nasema mmeokoka. Yaani ukitembea na Wakenya, nyinyi wa Kenya, Yesu anawaita. Ndio maana hapo taifa la Kenya linaonyesha vituko vya ajabu, tena ni kwa Wakristo. Kama kuna mahala kanisa limeharibika ni kuanzia Kenya, kwa East Africa. Wakenya hawaaminiki, wanakuingiza kabisa kwenye mchaka, kwenye choo cha kike Waswahili wanasema. Tumeenda kutumika Kenya huko. Watu waimbaji wametoka hapa Tanzania wakiwa na utumishi wao wa kweli. Wametoka wameenda Kenya kule, wametapeliwa na wachungaji wa Kenya. Wachungaji wa Kenya mmekuwa matapeli. Mnafanya kazi ya kumtumikia Mungu, halafu mnatumika na watumishi wa Mungu, mnatoroka na sadaka. Wachungaji wa Kenya mmekuwa matapeli. Mnawachukua waimbaji wa Kenya, wa Tanzania hapa, mnaenda kuwatumikisha Kenya huko, mnawatumikisha, hamuwapi nauli, mwisho wa mkutano mnawakimbia na mmechukua na sadaka zote. Wanarudi wanalia Tanzania hapa, mpaka wanaogopa kwenda Kenya. Mmefanya makanisa kama sehemu ya kufanyia biashara nyinyi wa Kenya nyinyi. Pastor Ng'ang'a, ninarudia katika mstari hizi. Inasema, msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye muhuri wenu wa udhibitisho. Yaani Roho tusimhuzunishe, ambaye yeye ndiyo muhuri, ndiyo alama yetu ya utakatifu. Kwa siku ya ukombozi. Mstari wa 31 inasema, ondoeni kabisa chuki yote, ghadhabu, hasira, ugomvi na matusi. Ondoeni kabisa chuki. Wewe Pastor Ng'ang'a, chuki na watu, zile chuki na watu. Yaani kuna chuki zile kwa sababu ya Kristo, lakini zile chuki kwa sababu unaambiwa ukweli, hizo sio chuki. Hizo hazina nafasi mbele za Mungu. Fanyika chuki kwa sababu ya kuisema kweli. Na wewe hutaki kuwa na chuki na mtu, acha wakuchukie wao. Sasa anasema ondoe chuki pamoja na matusi. Lakini wewe Pastor Ng'ang'a, mdomoni mwako unatukana nini? Na wewe ni mtumishi wa Mungu, na wewe unastahili kuigwa. Wewe ni kiongozi wa kanisa, wewe ni mchungaji, unatukana matusi na waumini wanacheka walivyolimbukiwa akili. Yaani nyinyi waumini mlio kwa Pastor Ng'ang'a mmelimbukiwa akili. Mnatukana matusi, mnachekelea kwa Pastor Ng'ang'a. Nyinyi wa Kenya nyinyi, jichunguzeni vizuri katika afya ya akili. Hawa hawa wa Kenya wanaambiwa wanyanyue simu, nyanyua simu, wananyanyua simu. Haya sema simu yangu ipate hela, simu yangu ipate hela. Upate hela bila kufanya kazi. Ni wajinga.
Upate hela bila kufanya kazi. Ujinga wa namna gani huu? Afya ya akili. Rejea katika njia ya kweli. Bwana anataka tufanye matengenezo, tusiigize, na vinywani mwetu tusinene maneno mabaya, tusitukane matusi. Maneno yetu yatoke yenye kuwapa baraka za watu. Ngoja nikuonyeshe katika Kiswahili cha kisasa. Katika Kiswahili cha kisasa inasema hivi: unapozungumza usiseme chochote kilicho kibaya. Hicho ni Kiswahili, tafsiri ya Kiswahili, Agano la Kiswahili cha kale, sasa hapa Kiswahili cha kisasa. Angalia inavyosema: unapozungumza usiseme chochote kilicho kibaya, bali useme mambo mazuri ambayo watu wanayahitaji ili waimarike, ndipo kile ulichosema kitakuwa ni baraka kwa wale wanaokusikia. Umeelewa? Ehe. Na nizungumze kwa wachungaji ambao pia mko hapa Mbeya. Nimeona wachungaji mnahubiri. Kumetokea, unajua watu wanatuona tunahubiri, wengine wameanza kufata njia ninazozipitia. Ngoja nitoe tahadhari na angalizo hili. Kuna wachungaji na vijana mbalimbali ambao wamefata utumishi nilionao kwenye makanisa mbalimbali. Vijana wanaibuka kwa sababu kila mmoja anaweza akatumia mitandao ya kijamii. Naomba nitoe angalizo hili. Nimeona kuna wachungaji wengi wanaibuka, wanakemea, wanasema wanakemea. Wanakemea uovu, wanafundisha kweli, wanaieleza kweli. Wengine wanafanya sisi wanafanya kama role model wetu ni Cassian. Role model wetu ni mwinjilisti Pascal Cassian. Amekuwa akiwaonya watu, akiwakemea kwenye mitandao ya kijamii. Naomba nitoe angalizo. Ninajua wachungaji mnanitazama hapa na wainjilisti ambao mnainuka, wahubiri ambao mnataka kumtumikia, wale ambao mko nyuma yangu, ninawapa onyo. Msifate njia hizi kwa njia ya kujitafutia sifa, kwa njia ya kujitafutia kujulikana. Nimeona mtandaoni vijana wanaibuka sasa nao kwa kasi kwamba Cassian anafanya hivi, Cassian anafanya hivi. Ukiona naizungumzia serikali, sizungumzii kwa kuikosoa serikali. Ukiona nazungumzia kumwambia mtu, mimi sikosoi kwanza. Mimi ninahubiri. Mimi siko hapa kwa ajili ya kumkemea mtu pasipokuwa na faida. Sasa ukimkemea mtu huyu anaenda wapi? Ni kumhubiri. Maana injili ni kumwonya mtu aache uovu, ni kumwambia ukweli neno linasema nini. Sasa lugha zinazotumika katika kuwaonya sio njema. Nyinyi wahubiri, wachungaji ambao mnanifahamu hapo Mbeya, mnafahamu vizuri. Mmeanza kuwa mnatukana matusi, alafu mnasema na ninyi mnaonya, mnakemea, mnasema Cassian anahubiri hivi. Sasa mwisho wa siku hapo mtakuwa mnapelekwa ndani, mnapelekwa jela, mkizani kwamba mnakemea. Maanake kukemea ni kuwafanya watu, ni kukemea dhambi ili watu waache uovu, sio kukemea propaganda. Ni kuwaonyesha Biblia, neno la Mungu linasema nini. Kuwataja tunawataja kama unaruhusiwa na Roho wa Mungu kutaja, na kama Mungu amekwambia kumtaja mtu, mtaje. Kwa hiyo wahubiri mnaofuata huku mmeibuka mitandaoni ni wengi, kila mtu amefungua ka akaunti kake, ka channel, ka akaunti, ka akaunti, ka akaunti, ka akaunti. Wanasema oh, Cassian anafanya hivi, Cassian anahubiri hivi. Naomba tahadhari niitoe hiyo. Nimeona wanavyotukana, wanatukana, wanatukana. Hawahubiri tena, ni matusi. Wanajifanya kwamba sasa ndio wanakemea dhambi hapa. Wanaijua Biblia, wanaonya.
Hapo ndio wanahubiri na wanafanya hivyo kama yule jamaa. Tunaanza usiku. Tunaanza usiku. Usiku wa manane. Sasa nimeona wachungaji mbalimbali wanafungua vi account wakiwa wanakemea mpaka wanaanza tunaanza usiku. Nasema yani hivi hivi matusi, maneno makali. Kwa hata yule mtu anayekusikiliza unatumia maneno makali. Kwa hiyo neno Biblia inazungumza hapa, unapozungumza usiseme chochote kilicho kibaya, bali useme mambo mazuri ambayo watu wanahitaji ili waimarike. Ndipo kile unachokisema kitakuwa ni baraka kwa wale wanaokusikia. Tena usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Mungu alikupa Roho Mtakatifu kama uthibitisho kwamba wewe ni wake na kwamba atakulinda hadi siku atakapokufanya uwe huru kabisa. Usiwe na uchungu wala kukasirika kamwe. Usiongee kwa hasira au kusema chochote ili uwaumize wengine. Usifanye chochote kilicho kiovu. Mnanielewa wahubiri mnaokuja mnanifuata huku nyuma? Na ninyi ninawakuta hapo. Wahubiri mnaonifuata huku nyuma. Sasa nyinyi mnaonifuata huku mnaanza kutukana. Lakini hapa inawaambia neno la Mungu inasema, anasema hivi kwamba atakulinda hadi siku atakapokufanya uwe huru kabisa. Mstari wa 31. Usiwe na uchungu. Kwanza wahubiri, msiwe na uchungu. Umeelewa vizuri? Mnapohubiri msiwe na uchungu, uchungu, chuki. Wala kukasirika. Usihubiri ukiwa umekasirika. Nyinyi wahubiri, nyinyi msihubiri mkiwa mmekasirika. Kamwe. Usiongee kwa hasira. Sasa kuna watu wanahubiri na wanaongea kwa hasira. Huko sio utumishi tena. Unaongea na hasira. Huo sio utumishi tena. Sasa watu wanavyoona mimi nilivyoumbwa, injili yangu, mfumo wangu, niwe naongea na watoto niko hivyo. Sina hasira, sina hila, sina chuki na Mwamposa, Suguye, serikali, Samia, watu wote, CCM, Chadema, manabii. Sina hila na mtu yeyote na sina wivu. Nazungumza na wale watu mnaokuja nyuma yangu, natahadharisha kupitia swala la kumwambia Pastor Ng'ang'a. Neno ni upanga, na upanga huu unakata sehemu zote mbili, unakata wachungaji, unakata washirika. Enyi wahubiri Tanzania na ninyi mpo hapo Mbeya. Usiongee kwa hasira au kusema chochote ili uwaumize wengine. Usiongee chochote ama kusema uwaumize wengine. Usianze kuhubiri ili umuumize mtu. Sasa nyinyi mnaokemea, kuna wengine mnakemea serikali, kuna wengine mnafanya. Hebu naomba mkasome vizuri hili andiko. Nini maana ya kukemea? Biblia inasema piga kelele usiache, waambie watu makosa yao, wazitubu dhambi zao. Manake tunapokemea, tunakemea ili wabadilike, sio kuwa force wabadilike. Ninazungumza kwa upendo sana watu mbalimbali ambao tunamtumikia Mungu katika nchi ya Tanzania, pale Mbeya na sehemu nyingine. Tujifunze kidogo, mdrop, tujifunze kupitia neno lake ili injili yetu ikazae matunda, kwa sababu tukiishia tu kukemea halafu yale makemeo tunayoyakemea hayawasaidii watu wote, itakuwa ni sawa na bure. Tunapiga makelele, tunatafuta viewers labda, au tunatafuta watu watujue au watutafute. Hapana, tusitumike kwa njia hiyo. Sisi hapa tunatakiwa kuwa msaada wa jamii, tuwahubiri watu, tuwafundishe watu.
Tuwe na upendo, tuwe na maneno mazuri. Nazungumza na Pastor Ng'ang'a, ninarudia tena, usitukane watu. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Na kwa sababu mtumishi wa Mungu lazima uwe na lugha njema. Tuliza hasira, chuki ondoa. Baba yangu wa mbinguni akubariki Pastor Ng'ang'a. Mzee wangu, sina chuki na wewe, ila roho aliyeingia ndani yako badilisha. Bwana anakuita wewe ni mtumishi wa Mungu, umalize vizuri. Bahati nzuri umeshapata na nafasi ya watu wanakusikiliza, kwa hiyo geuka. Ukishageuka utakaa katika neno. Mimi sina hila na wewe, sina uadui, sina chuki na mtu yoyote. Watu wameona nimemzungumzia na Gwajima, Gwajima mimi nimemzungumzia tu. Na ninapoona nazungumza Biblia inasema nini. Hatuzungumzi propaganda, tunazungumza neno linasema nini. Kwamba Gwajima na siasa ni vitu viwili tofauti. Yaani lazima uweze kuelewa. Mimi sizungumzi kwa sababu mimi nimesema, neno linasema. Na ninapokuletea hapa kujifunza neno au kupitia mfano wa mtu fulani, uelewe na kupa mfano uelewe kwa haraka. Yesu alifundisha kwa kutumia nini? Mifano. Na mifano nimekuwa nikitoa halisia kwa mazingira unayoishi na watu unaowafahamu. Ndio maana nimetumia Pastor Ng'ang'a ya kwamba watu ambao wana tabia kama za Pastor Ng'ang'a, nimezungumza Tanzania, nimezungumza na Kenya. Tugeuke ili Bwana atubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante sana.